Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena nikiwa na ripoti kutokea maeneo ya Ilala Lamada Hotel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Thamarat TV ndani ya angazo la burudani, sehemu pekee ambapo unapata kufahamu habari ambazo zimejiri katika upande wa burudani ya Kiislamu. Hapa nazungumzia kaswida, anashidi, yale matamasha makubwa ya Kiislamu, lakini pia tukiwa tunazungumzia zile filamu pia za Kiislamu. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma ya kamera ni Omar Mwana Salum. Nikualike katika Baitul Halali, lakini pia hii ni Grand Dinner ambayo imeandaliwa na wasimamizi lakini ambao wanaendesha shughuli hizi za Baitul Halali. Tunaweza kupatia matukio mbalimbali, exclusive interviews mbalimbali, lakini pia kuna surprises tofauti tofauti, kitu ambacho ulikuwa labda unajiuliza miongoni mwa watu ambao wataweza kuperform ndani ya Baitul Halali katika kipindi hiki basi ni pamoja na mfalme wa Khalij Ahmad Shauki. Tuweza kufahamu baada ya muda mrefu wa Baitul Halali nini ambacho kimemsukuma yeye kuja kuhudhuria lakini kuperform na kupata nafasi katika Baitul Halali ya kipindi hiki. Endelea kuungana nami, lakini pia endelea kuungana na Thamarat TV. Tutakupatia matukio ambayo yataendelea yote ndani ya Baitul Halal. Hii ni mwaka 2020 baada ya corona. Sasa hivi tunakuja na tunarudi katika burudani, na ni lazima maisha pia yaendelee na yaendelee kuwa kama yalivyokuwa kawaida. Mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokuahidi kuwa tutafanya exclusive katika Golden Dinner ya Baitul Halali kwa mara nyingine tena. Hureyra, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, huyu ndo mwasisi lakini pia ndo mwanzilishi wa Baitul Halal, na sasa hivi kaja na mfumo mwingine kabisa wa Golden Dinner. Tunatuambia Golden Dinner taswira yake ni nini, nini ambacho kitapatikana na Golden Dinner, lakini kwa nini kaamua kutumia jina hilo mara baada ya kutoka katika msimu au katika janga lile la corona. Hureyra, tuanzie na hapa kwenye Golden Dinner. Kwa nini Golden Dinner?
Kwa sababu kwanza tumetoka kwenye mambo mazito, tumetoka kwenye dhiki, tumetoka kwenye matatizo. Kwa maana hiyo tumeamua kuandaa chakula hiki ili iwe ni dhahabu kwetu sisi. Kwa maana hiyo mfano wa chakula hiki tumekifananisha kama ni dhahabu kwetu sisi, kwa sababu tumekuja kufurahi sasa, tumekuja kusahau shida zote ili tuweze kuendelea na maisha.
Muonekano ninaokuona nao huu ndio muonekano utakaokuwa nao hadi mwisho au kuna muonekano mwingine?
Mimi huwa sibadili. Hapa nimepiga moja kwa moja mpaka mwisho.
Tafsiri yake ni kuwa unakwenda kuua leo.
Sana sana black.
Manake ulivovaa na ni kuashiria kuwa ni unakwenda kujiachia moja kwa moja.
Sana sana.
Taswira ya Baitul Halali ambazo tulikuwa tumezizoea na Golden Dinner, nini tofauti yake?
Tofauti kwanza kwa sababu unajua tumefanya hafla nyingi. Hii umeona watu wamevaa vizuri, watu wamekuja kwa hamasa. Kwa hiyo mambo mengi mazuri yako hapa ndani.
Okay.
Ndani tofauti.
Nini ambacho tutegemee leo?
Kazi kubwa, tukutane ndani.
Nikushukuru sana.
Inshallah.
Mtazamaji, huo ni Hureyra, lakini tukiachana na Hureyra kuna watu wengi ambao wameweza kufika hapa, tutaweza kuzungumza nao mambo kadha wa kadha. Mimi naitwa Mustafa Ismail, endelea kuungana nami.